Ninaelekeza kwamba la kwanza, kurugenzi yetu ya michezo ya wizara, Baraza la Michezo la Taifa, shirikisho letu la mpira TFF, lakini vile vile bodi ya ligi na wenzetu chama cha mpira, chama cha wachezaji wa mpira wa miguu Tanzania UTANZA, kwa kushirikiana ikiwezekana na wadhamini wetu, mkae chini mjadiliane, na nataka nipate taarifa za maendeleo ya vikao vyenu hivi vitakavyokuwa vikisimamiwa na kurugenzi yetu ya michezo kwa pamoja na wote niliowataja, kujadiliana juu ya mustakabali mwema wa wachezaji wetu. Hilo ni namba moja, ikiwa ni pamoja na huduma za afya na maandalizi ya maisha baada ya kustaafu soka. Na mbili katika maelekezo yangu ni kuwataka kurugenzi ya michezo lakini shirikisho letu la mpira wa miguu na Baraza la Michezo la Taifa mushirikiane kwa pamoja. Nataka kwa dhati kabisa kuona kwamba chama cha wachezaji wa mpira wa miguu kinaimarika kadiri iwezekanavyo, kiwe na kipato na chanzo kizuri cha mapato, ikiwezekana kutoka katika shughuli nzima hizi zinazoendesha ligi, basi na chenyewe kiwe na uhakika wa kipato ili kiweze kusimamia vyema haki ya wachezaji. Hii leo hiki chama hakina uelekeo, ni kwa sababu hakijawekewa msingi imara wa kikanuni na kimiongozo wa namna ya kuweza kusimamia. Tunataka licha ya kuwa na viongozi ambao ni wachezaji wa zamani, lakini wawemo mule na watendaji, kwa maana wanasheria, wawemo mule watendaji, watu wenye mawazo ya kuongeza ubunifu zaidi kwa maana ya maendeleo ya biashara, ili kusudi wachezaji wetu wapate ladha ya kuandaliwa kimchezo, kiushindani, wapate haki mbalimbali. Mwenyekiti, chama hiki kinaweza kikatumika kwa tunamefurahi katika eneo la wadhamini wako watu wa mabenki, wachezaji 540. Huu ni msingi tosha mkikubaliana wote kwa pamoja, kwa sababu inaweza kutengenezwa hata microfinance ya wachezaji na watu wengine wakaingia pale, kwa maana ya kwamba benki ndogo itakayokuwa inasimamia mambo ya wachezaji, ile wale wachezaji, michango ya wachezaji ikawa ndio shares zao, na siku moja ikawa ni kitu kikubwa, hata wanapotoka, kwa sababu share yake iko pale, anaweza kwenda kukopa na kuweza kuendesha maisha yake, na yeye hahitaji pesa kusema atoe mahala kwingine, bali vile viingilio anaposainiwa pale mwanzo na mgawanyo mbalimbali ya uendeshaji wa ligi inayoingia katika chama kile. Kwa mfano leo chama wachezaji ndio wanaocheza katika ground, haki yao ile ya kuonekana ikoje? Ikiwa kama watapata walau 1% ya royalty katika royalties mbalimbali, maana yake ni kwamba kile chama kitakuwa na uwezo mzuri, na zile hela sio za kile chama, bali zile hela ni za wale wachezaji ambao wanacheza ligi kuu kwa wakati ule, na anapotoka shares zake zinajulikana kwamba mchezaji huyu shares zake ametoka katika ligi kuu, lakini ni hizi hapa. Kwa hivyo tutawaondoa Watanzania hawa katika umaskini. Watakuwa wakiishi kwa miaka mingi hata watakapokuwa wamestaafu, wakiwa wao ni wamiliki wa sehemu fulani inayoitwa benki. Tuliwaandalia mazingira hayo. Kwa hivyo hili nawaelekezeni kwamba muanze mkakati wa vikao vya makusudi, na tutataka tuone ripoti wizarani ya namna ambavyo chama hiki kinakwenda kupewa nguvu na kinakwenda kutambulika na kuwaingiza wachezaji wetu wote, ili hizi aibu za kuwa kwamba hawana bima, hawana elimu, hawakutani na warsha, hawakutani na seminars ziondoke. Nataka hizi baada ya muda mfupi ujao ziwe zimeondoka zote, na ni jambo lenye kuwezekana. Sasa naamini hata hawa wahisani wetu wanaoendesha hizi, wanaotuchangia katika ligi, Wakiona matokeo mazuri kwa wachezaji wetu, hasa wachezaji wenyeji wa Kitanzania, kwamba tunawaandalia, mimi naamini hata fungu la pesa wataliongeza, kwa kuwa wataridhika kwamba ufadhili wao unakwenda kubadilisha maisha ya Mtanzania anayeshiriki katika kuzalisha shughuli yenyewe ya michezo. Wachezaji wote duniani wanapomaliza soka wanakuwa na maisha mazuri sana. Ni hapa Tanzania yawezekana kuwa bado hatukujipanga vyema katika eneo hilo, lakini ninaamini mimi kwa huu mwanzo tulioanza nao, mwenyekiti wa bodi ya ligi tunaweza kabisa, na mwenyekiti wa chama cha wachezaji tunaweza kabisa kufanya hili jambo likawa ni lenye kuwezekana. Na wakati tunafanya hivyo, macho yetu kama serikali na wadau wote yatakiangalia kile chama kwa karibu sana. Si kwamba kitakuwa kikipata pesa watu wakajinufaishe, no,